Baba,
Hello?
mtoto wangu, utakuja saa ngapi?
Eh.
So guys, kuna story ambayo imekuwa ikipitapita hapo mitandaoni man. Sijui nisemaje, ni story ambayo jaribu kuiangalia kuna vile ambavyo I add up. After all, before nifanye nilikuwa nimechukua behind the scenes za hiyo video, na hiyo video tulikuwa tumefanya tukiwa na watu wengi sana, kina Levin na mabeshte wa Angie kama wawili hivi, wawili kama sijasahau. So imetrend sana, imefikia mom. Ametoka kule Kisii, amekuja kusikia ni aje, sijui amechukuliaje. So nimeamua ni mrecord kidogo na niwekee kitu live on camera ndio mpate kujua like what's going on. So sijui tawasalimia ndio waeleze amekuja kufanya nini hapa. Hebu ongea na mafans wasalimie.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Naomi Kemunto Peter. Ni mama ya Brighton. Niliona hiyo, niliangalia YouTube, nikaona hiyo message. Sasa nikaona wacha nikuje tu polepole bila kumwambia, nijue vizuri hiyo maneno iko aje.
So guys, my mama has paid me a surprise visit. Sikuwa najua kama atakuja. Mimi nimeshtukia tu akinock hapo kwa mlango, kwenda kushtukia kutoka. Napata ni mamu amekuja huku. Na mandizi hapo kagunia hapa. So like mama kuni surprise ndo ajue what's going on. So kuna hii story kwa wale ambao wanaendelea bado kuangalia kwa channel yetu hapa yangu na ya Angie B. Nilikuwa nimeprank Angie B, nikamwambia kwamba nikamprank like kuna vile ambavyo labda niko na kamtu kengine pale. Najua akachukulia ikawa serious. Niona alienda akafanya video fulani pale akilialia. So ni kama mamu ndo aliona, akaamua kunyemelea kidogo kidogo hadi akakuja hapa ndo nisijue, labda alikuwa anafikiria vitu zingine pale sijui. So labda mamu sasa nikuulize like wewe ulifikiria aje hiyo story? Juu nimekuambia ilikuwa prank. Kwanza unajua prank ni nini? Unaongea ongea tu ukikunywa ka juice pole pole.
Prank naijua lakini sitakangi ufanye hiyo vitu ya prank. Ama ukiprank, prank.
Sema prank. Yeah, sema ukiprank.
Ukiprank unaona vile sasa umeleta shida. Sasa umetanganya Angie. Angie ameona sasa ni ukweli. Si unaona? Sasa umeleta sita. Sasa hiyo sita
Sema shida. Guys, leo nitafunza mamangu hapa. Leo lazima nimfunze matamshi bana. Sema shida.
sita shida.
Shida.
Sasa nikaona wacha nikuje
Kwanza sema shida.
sita.
Amemaliza. Sema shida.
Shida.
Hivyo sasa sema tena.
Shida.
Hivyo sasa.
Kaona wacha nikuje nione. Kaona nikikupigia simu nikwambie nakuja, pengine sitapata hiyo siri kabisa nijue vile iko. Kaona wacha tu kuje tu pole pole.
Wewe uliona ni ukweli? Si unajua?
Sasa vile nimeona hata mimi niliona ni ukweli, nikaona wacha nikuje nione.
Lakini wakati ulinipigia simu si nilikwambia ni ile prank, yani unadanganya mtu umefanya kitu fulani akienda kuangalia pale, unajua anafikiria ni ukweli. So hiyo kitu nilifanya nikaweka kwa meza kwa laptop. So I was like acha nimwekee hapo, akikuja ashtuke kwanza ajue ni nini imeendelea. Kumbe yeye sasa hakufikiria ndani sana ajue ni prank. Si aka transfer hiyo video akapata kama ameenda. So hivyo ndo kulikuwa, si kitu kingine kilikuwa kikubwa sana. Unaona umewaste fare yako kutoka Kisii.
Sija waste, nimekuja tu hata kuwasalimia sasa. Nimepata hakuna Angeline. Hata nimesahau.
So ulikuja kusalimia Angeline ama ulikuwa umekuja kusuluhisha?
Ati wewe pia. Nimekuja nimsalimie alafu nimwambie hiyo maneno nijue iko aje. Sasa nimemkosa.
So lakini atakuja tu, acha aenda akapumzika huko penye alienda.
Aenda.
Akitosheka kupumzika, juu hiyo ilikuwa prank, atakuja yeye mwenyewe, si ndio?
Ama ni ukweli?
Ukweli gani? Hakuna ukweli hapo. Kwani prank si hadi Ni ile labda hujaangalia ingine, it was a prank, it was just a prank, eh?
Sasa si ningempata hapa.
Sasa aliamua kwenda kutembea kidogo.
Kutembea wapi na mjukuu wangu?
Mjukuu wako si atakuja tu.
Akuje si sahi ndio mjukuu wako karibu kukuja, nataka akae hapa karibu.
Ati mjukuu wako atakuja tu.
Lini? Atakuja lini?
Si akiamua kuja ataamua tu akuje.
Amua aje sasa. Na mimi nataka tu kumuona.
Si sasa labda tumpigie simu tusikie yeye atasemaje. Acha tumpigie. Sijui kama atachukua simu yangu. So guys, acha tumpigie simu hapa. Acha mama mpigie simu. Ndo labda ongea na yeye amuulize kulikuanga aje. Angie B atachukua kweli? Tumpigie tusikie ni aje. Huyu achukue simu. Hello. Hello.
Hello.
Sasa
Poa.
bongelesha mama ako hapa, amekuja kukutafuta.
Sitaki kuongea.
Si ni mama anakuongelesha?
Angeline.
Hello.
Mambo. Uko wapi?
Niko tu.
Uko wapi na mimi niko kwako?
Mimi nilitoka huko kitambo sana.
Kwa nini?
Ulize huyu kijana wako anajua.
Niulize kijana wangu.
Anajua kwa nini siyuko huko.
Wewe sio wangu?
Kwa saa hii sina jibu, lakini kwa saa hii hapana. Kwa saa hii ni hapana.
Uko wapi na mjukuu wangu?
Niko tu mahali, siwezi nikakwambia mahali niko.
Si ukuje basi, niko kwako.
Aki, hebu kwanza uliza kijana wako nini iliendelea ndio nikatoka huko.
Angeline. Si unajua nakupenda sana?
Najua unanipenda.
Basi kuja tu, hata nikuone tu macho yangu hivi. Nikuone nitafurahi.
Uko huku hadi lini? Ulikuja lini?
Si nimekuja leo?
Unakaa huku hadi lini?
Si unajua niko na ng'ombe nyumbani, nataka tu nikuone nirudi tena.
Nitatafuta siku nikuje before uende.
Ndio naenda kesho.
Natafuta siku nikuje nikuone kabla hujaenda.
Nitakuja kesho?
Nitakuja lakini si juu yake, juu yako.
Si unajua mimi nakupenda. Si unajua mimi ni mgonjwa tena, ukikaa hapo unajua nitagonjeka.
Sawa, kesho acha niangalie, ndakuja nikusalimie na nirudi.
Utakuja saa ngapi?
Kama credit imekatika. Ama amekata. Au tumpigie tena. So sasa unaona ni ile tamua tu arudi. Kama alikata.
Hello?
Baba.
Hello?
Mtoto wangu. Utakuja saa ngapi?
Ndakuja kesho nikipata time.
Saa ngapi?
Ndakuja tu kesho itapita.
Sasa mimi nakuongoja. Na hiyo maprank zenu mnafanya sio mzuri.
Tumuulize kwa nini akanifanyia kitu kama hiyo.
Ungeniambia hata mimi ungenipigia simu tu niambie kama unanipenda.
Ni vile time sikuwa hivi, sikufikiria kitu ingine ndio maana.
Saa ulienda lini?
Sijui ni kuanga ni kama wiki hivi.
Hey, nimeshangaa. Aki ni kama unipendi mtoto wangu. Ni kama unipendi.
Ungenipigia simu tu niambie.
Ndakuja kesho nikuelezee.
Eh?
Ndakuja kesho nikuelezee.
Sawa, na uache kupea mchukuu wangu stress.
Sawa basi.
Sawa, mimi nakuongoja kesho.
Sawa.
Haya. Usinitanganye. Na ukuje mapema sababu nataka kupanda usiku.
Sawa. Sawa.
Haya. Si unasikia? Si unasikia? Sasa hukumwambia.
Sasa prank ukifanya uambiange mtu. Mtu anafaa kujua baadaye ni prank. Usiku hata nimemaliza kuitengeneza.
Sasa utaacha kufanya hiyo nini prank hizo. Tumeelewana? Sasa unaleta sita ingine. Nataka apeleke mjukuu wangu kwingine. Nataka apeleke kwingine.
Atakuja tu.
Eh? Ama uko na mafikiri ingine tena?
Hakuna mafikirio, si atakuja tu.
Takuja kesho kweli?
Labda atakuja vile amekuambia.
Lakini hiyo maneno Brighton mimi sitaki na siipendi. Sitaki kabisa na sipendi. Hiyo ni aibu unataka kunipea. Si ni hivyo?
Sikupei aibu.
Sitaki urudie hiyo kosa tena.
Sasa mimi unajua hiyo si kosa. Sasa pranks ni kitu ya kawaida.
Sasa si unaona yeye ameona tu ni sio nini, sio kitu ya kawaida.
Hiyo ni kama pia yeye sasa alikuwa na story zake.
Eh?
Alikuwa na story zake huyo.
Mama yake amekuongelesha.
Hata nilimpigia simu nikamwambia, akasema huyo tumpee wakati azae kwanza, labda huyo mtoto ndo anamsumbua. Tumpee wakati ajifungue kwanza, huyo mtoto labda ndo anamsumbua.
Sasa anaenda kujifungulia wapi?
Sasa si yeye ndo anajua hapo.
Yeye ndiye anajua ama wewe ndio unajua? Si wewe ndio unamwambia? Mimi nataka tuende naye ushago. Aende kujifungulia huko. Mimi ndio nitajua vile nitamlinda.
Hiyo sasa. Acha tuone vile ataamua kesho kama atakuja. Well and good.
Sasa alienda na vitu yake.
Alichukua kabagi kamoja. Huyo hawaendi mahali. Ako na mchezo mingi.
Ama ni mchukua anamwambia hivyo.
Sasa labda yeye ndo atuambie, lakini najua kuna a lot of jokes. Anapenda mchezo mingi.
Lakini nimekasirika sana. Usirudie siku nyingine hivyo. Tumeelewana? Mbona uniangalie?
Asikuangali, sikunywa hiyo juice tukiongea.
Mbona uniangalie?
Sina kuangalia. Lazima nikuangalie kwa macho tukiongea. Si ukunywe hiyo juice tukiongea. Au umekasirika sasa na wewe? Au umekasirika?
Sasa hii ni Angeline angekuwa hapa yeye ndiye angenipea. Sio wewe.
So utakunywa juu hajakupea? Au utakunywa juu hajakupea?
Hujanifanyia poa.
Si eti unajua kitu kama hiyo ikifanyika mtu anafaa kuuliza kulianza aje. Si eti yeye na panic. Toroka mbio mbio, angalia hadi unashinda.
Si ungemwambia? Ama hakukwambia?
Si nilimpigia simu nikamwonyesha, nikamwambia ni prank.
Wewe ulikuja ukapata yuko.
Alikuwa na ufunguo, alikuwa ameenda kwao. Kurudi akapata laptop kwa meza. Mimi niliweka kwa intentional. Akikuja ndo ashtuke, ni nini ameona hapa. So yeye ataamua tu sasa.
Sasa wewe tangu siku hiyo unampigia simu nini? Amuongei na yeye.
Tunaongea mara moja moja. Lakini iko tu sawa.
Uko sawa? Mbona uniangalie?
Sasa nikuangalie kwa nini? Si umekataa kukunywa juice? Mimi acha nikunywe nimalize nikunywe yako pia.
Nataka aende kusalia mjukuu wangu nje.
Si atakuja muende na yeye ushago.
Sivyo ndo umesema mama?
Niende na yeye ushago.
Utakuja muende na yeye.
Mchukuu wangu mkubwa. Naanza kumfanyia mchezo.
Nikikuja mtaenda na yeye tu.
Hiyo sio poa. Enyewe umesema sio kitu ya ukweli, lakini ungemwambia saa hii kwenye yako sasa kuna stress.
Lakini hiyo
Hata wewe unajua ni kama hata ulimprank, lakini ni kama ulimkosea. Mimi acha kesa akuje aniambie, tukae na yeye hivi aniambie ndio nielewe kabisa.
kumkosea aje?
Mbona unaangalia chini?
Sina angalia simu hapa. Hakuna kitu hapa. Acha tu mungoje tuone ni aje. So guys, acha niongee na mamangu hapa kidogo. Sasa kuna mambo anataka kuniambia. Labda acha nitulie niambie alafu tutaongea. Sasa guys, eh? Tuongea tujue ni aje.